Oya baba. Nitakufanikishia mwanangu bwana, usione kimya, ndio maana nimeona nikupigia hapa, usione kimya bwana. Niko saluni bwana. Poa. Hiyo hiyo namba chapu tu.
Fresh.
Fresh mwana.
Kumalizia mapema sana.
Vipi? Mnyama hiyo.
Najua.
Hebu ngoja kwanza. Mmoja, hamna, unajua kuna jamaa nilimwambia masuala ya kiwanja. Kwa hiyo unipigia hapa. Umekipata hicho kiwanja? Milioni 1. Haina noma basi. Niko saluni hapa mwanangu nanyoa. Poa, nitakupigia, haina noma. Tumalizie. Hapo fresh. Mambo ya viwanja, si unajua ndugu yangu ni.
Simu ina kazi kama kazi nyingine, alafu mimi kuna wateja wengine wananisubiri kwa hiyo sasa tunaongea mambo kama hayo sasa, ukaa tulia, mwambie nanyoa namalizia, alafu utampigia.
Haina. Au ngoja nimwambie kabisa
Ah, blaza. Kwani mimi hapa nacheza?
Basi maliza.
Sinanyoa?
Haina.
Ah, wewe nikumalizie tu.
Au basi.
Ngoja ngoja.
Basi tayari.
Haya.
We ngoja tu mimi niende. Tayari.
Hamna fala yoyote anayemtisha kwenye hii dunia. Mimi nilishamwambia we mtoto mdogo na uwezo ukanifanya mimi chochote. Ona sasa nilichomfanya. Umeona nilichomfanya? Mimi hakuna mtu yoyote anaweza kanichezea kwenye maisha yangu. Mshamba mmoja. Kwanza mimi nilimwambia dogo, wewe unaleta bifu na mimi, wewe unaniweza? Unaniweza mimi? Mpumbavu mmoja yule. Hasa nimemkomesha. Wewe mwanangu, weza mimi? Nimemkomesha na tabia yake mbovu, mimi sinakwambia.
Napiga kelele, watu ndio wamepumzika, wewe unaongea na simu unapayuka kelele kibao kama kwako rafiki yangu.
Ah. Samani ndugu.
Watu wamepumzika ndani huko babu.
Samani. Sawa, natoka. Ehe. Ah, kuna jamaa nilikuwa naongea naye tu kwa muda mchache. Sasa huyu naye atakuwa fundisho. Huyu naye atakuwa fundisho kwa sababu yule dogo alileta dharau mikato kama hii. Yaani mtu anakuja tu anakuambia wewe acha kuongea na simu, ajui mimi naongea na simu. Ah!
Oa Nanga. Nanga leo tunakosana. Mimi nataka hela yangu babu. Mimi nataka hela yangu, mimi usiniambie chochote, mimi nataka hela yangu babu. Wewe vipi babu?
Oya, kuna kitu naongea na huyu, nikimaliza si tunaongea.
Unaletea sana ushamba, unanikimbia.
Subiri basi kwanza.
Mimi nataka hela yangu, mimi sitaki kusikia chochote Nanga, sitaki kusikia chochote.
Unajua mimi nilichokuwa na ngoja basi mimi niongee na huyu kwanza.
Sasa nigie changu bwana.
Musa, baadaye mimi nakuja mtaani kwako.
Oa nigie hela yangu mzee Nanga.
Mimi nakuja mtaani kwako. Wewe mpangilie vizuri tunaifanya.
Au sio?
Wewe mpangilie vizuri tunaifanya.
Basi
Mimi nakuja mtaani kwako.
Habari za kishamba hapa mshikaji wangu.
Eh.
Mimi nakudai siku ya ngapi leo unanikimbia kimbia?
Kwa mwanangu unaona mimi wewe unajua niko na nani yule?
Mimi sitaki kujua upo na nani.
Ah, wewe unajua yule nani?
Mimi nataka hela yangu bwana Nanga bwana.
Wewe ulikuwa unajua mimi naongea na issue gani yule?
Oa hela yangu unanipa unipi?
Ulikuwa unajua mimi naongea issue na gani? Mimi nilikuwa naongea na issue ya hela, unajua ushaniharibia pale.
Issue gani? Issue gani? Mimi nimekuharibia.
Mimi nilikuwa naongea issue ya hela ushaniharibia. Wewe una shilingi ngapi?
50,000 yangu nigie changu.
Sasa 50,000 kwenye 300,000 wewe una akili kweli? Mimi nilikuwa yule nilikuwa namsaundisha pale anatoa 300,000.
Umeona anavyonipiga kalenda?
Kwenye sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja.
Nini?
Tufanye kitu kimoja, mimi ugomvi naye sitaki.
Nini eh? Eh.
Sijui unanielewa.
Eh.
Kwenye 300,000 yangu kata 50,000 yako. Nige 250,000 yangu.
300,000 yako iko wapi?
Mimi nilikuwa naongea na nini yule jamaa? Nilikuwa naongea na nini?
Ah, sasa Nanga nayo umekaa.
Yule jamaa nilikuwa naongea naye nini? Yule mimi nilikuwa nataka 300,000 na alikuwa anaitoa. Wewe una 50,000 yako, chukua 50,000, nige 250,000 yangu sasa hivi.
Sasa 250,000 Nanga, hiyo hela iko wapi sasa?
Oya, tutakuja kugombana. Nakwambia ukweli tutakuja kugombana.
Basi
Tutakuja nige 250,000 yangu sasa hivi.
sasa mimi naitwa wapi Nanga hiyo 250,000? Mimi naitwa.
Wewe kwa nini umeniharibia sasa pale? Kwa nini umeniharibia?
Basi bwana, hilo deni lenyewe liishi.
Ah, wewe sikiliza, wewe deni sio kwamba linaisha. Deni liishe la kwako, la kwangu linaendelea.
Ah ah.
La kwangu linaendelea, 250,000 yangu iko wapi naipataje? Oya, mimi nakutibia mtaani kwako na kuharibia na utakaa uamini mpaka unilipe 250,000 yangu, nakwambia ukweli. Wewe umeniharibia mwenyewe. Chukua 50 yako, 250 yangu naitaka. Bwege.
Uli?
Sasa hivi bosi.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Mike Nick.
Nimekuja kuomba kazi hapa kwako. Kwa hiyo CV zangu kila kitu kipo humu bosi.
Kazi. Sawa. Sasa bwana, cha kwanza niseme kazi umekosa. Unaona bwana, kazi umekosa kwa sababu haiwezekani mimi unakuja kwamba kazi uko hivi kidali, unaona hivi. Sasa hivi unaweza ukanikaba mimi bosi mwenyewe hapa nikafa, ukachukua kampuni yangu. Mimi hapa bwana, kiukweli bosi wako mwenyewe si umeniona nilivyo. Mi naajiri watu ambao wanafanana mimi, hata kwenye kubisha hivi naweza nikabisha, ila wewe hapo nimekunyima mshahara mwezi mmoja, wewe si unaniua mimi?
Lakini bosi,
Wewe ungeenda tu mwanangu,
yaani huu ni mwili tu mimi bosi.
wewe nenda.
Si unajua vijana wa siku hizi tunakuwa sana, kwa hiyo sina maana kwamba mimi ni mtu mbadhirifu kiasi hicho kwamba ninaweza nikagombana na wewe.
Yaani sawa ndio, lakini kwenye kampuni yangu wewe si umeona kuanzia mwanzo wa geti kule hamna mtu ya mwenye mwili kama wako. Sasa wewe ungeenda. Wewe ungeenda mwanangu.
Yaani bosi, mwili ndo sababu?
Nitakuitia walinzi. Nitakuitia walinzi hapa waje wakutoe. Wapige wazungumze, unataka kuhujumu uchumi kampuni yangu. Wewe ukinikaba mimi muda wote, wewe si unaniua mimi.